Yo people, ndio mimi tena hapa hivi venye nilikuwa nawaelezea. I think mliona sahi I'm now here and we are ready to do these things. Venye nilikuwa nawaambia mambo ni mingi, mambo ni mob, and according to venye naona you people are going to enjoy, my fans. Mi nawaambia right now kulingana na vile things are going, naona project zimeanza kuwa mingi mingi mingi, and I'm telling you guys you're gonna enjoy. Mi nawaambia even right now wakati nilifika I had to travel. Right now I'm at home. Nimefika home na and things that are going around, nilikuwa nimeamua pia kufanya some of the things to do with farming. Mr. Director, unaweza mulikia kidogo pale tu, kuna mifugo pale hivi. So hii ni some of the chickens zenye ziko hapa. These are two, but kuna zingine zenye zimefungiwa. So hizi zilikuwa bado ziko mgonjwa kidogo, but we are trying, we are trying. So I'll be showing you the projects that we are going on. Kuna wale wenye walikuwa wanatuma pale comment section ukisema sijui all about sijui mambo na lies. I'm telling you guys these things are maybe ni venyewe mwenyewe kwa akili yako inakutuma useme kulingana na venye nyinyi nilikuwa naona hapo hivi. Kuna yule mwenye alikuwa amecomment pale hivi a negative thing. Actually mi siwezi delete your comment ama siwezi fanya anything about your comment. I just like your comments because hizo comments zenyu ndio zina motivate na hizo comments zenyu ndio zinajua yule ambaye mwenye amepatikana na shida. Tunaona either tumsaidie ama tukose kumsaidia. Soon and very soon there is a project that is coming up na itakuwa project ya kuwasaidia especially ladies. This project is gonna help you ladies because nimeangalia pale hivi nimetafuta one of mwenye hivi karibuni nitakuwa namleta hapa kwa your screens, atakuja waelezee what project is having, and it's not only a project but it's a discoveration that itakuwa inawasaidia, but don't worry, don't worry about it. Kuna zile comments ambazo nilikuwa nafuatilia hapo hivi, maswali mbili tatu zenye mtu alikuwa anauliza. There's a question yenye mtu aliuliza nini, Mr. Director, sijui kama nakumbuka vizuri, but ilikuwa all about alikuwa anauliza about job. Okay, for now I'm not going to explain about jobs because mambo imekuwa mingi and siwezi patiana ama siwezi promise kila mtu nitakuwa namsaidia on everything, but kwa hii dunia ni kujituma, so usiseme ati utategemea Eugine ama utategemea nani, because hata your family members nyinyi mnajua about your parents. Maybe kama wajiwezi, you might be having a brother, your brother mwenye ako pale hivi amekusaidia aje? Hajakusaidia in anything, brother yako hajakufanyia anything. Wewe uko pale hivi umekaa pale nyumbani ukitarajia maybe your uncle atakusaidia, but your uncle hawezi kusaidia. Vitu zitakuwa ngumu, zimekuwa ngumu na zitazidi kuwa ngumu because hata economy yetu ya Kenya sahii, you've been seeing about economy ya Kenya, things are going on very tough. Na venye nilikuwa nawaambia, it's all about maybe kusaidiana, that is just being creative and maybe learning one thing from, maybe unaweza learn something from me, ama kama unaona pia kile kitu ambacho mimi nakusaidia hapa hivi si cha maana pia, you can just ignore because si lazima vitu zote zikuwe sawa, because nilikuwa naambia pale hivi all to do with the hizi vitu zote ni about mentality, na nilikuwa naambia ni about maybe whatever you set up your mind with. Ukisha set mind yako utafanya kitu fulani, then it will work, but kama mind yako pia imekuwa ngumu, haita work. I would like to appreciate my fans, wale wenye wamekuwa wakituma messages, wale wenye wamekuwa wakini inform. Kuna wale wenye wamekuwa wakiitisha my contacts, nitakuwa na wapin contacts hapo kwa kona hapo hivi, nitakuwa na pin contacts. Oh, hii jogoo hapa hivi inapenda kula watu. Hii jogoo inakulanga miguu ya watu hii. Sijui mbona inapenda kula miguu ya watu, but ni sawa tu, acha tuachane nayo. I think ni venye okay, zimekula zimeshiba, but sasa sijui mbona zinapenda kula miguu inakulanga vidole za watu. So ilikuwa inataka kula kidole ya director, lakini uzuri director amevaa hapo kiatu ya pesa mingi. Director tajiri huyo hapa hivi, sijui anatoa wapi pesa, but it's all about God.
So nilikuwa nawaambia story na wale wenye walikuwa wanataka contact, nitakuwa na wapin contact hapo kwa channel. Nitakuwa na wapin hapo hivi in case maybe you want to be assisted ama unataka tu kupatiwa any idea about something. Tutakuwa tunakusaidia. Alafu soon and very soon a project will be coming na nitakuwa nawaletea hiyo project live on air. So be prepared, nani huyo ananipigia simu, Master Director, lakini usijali, don't worry. Mwenye anapiga simu sahii tutacut tu hiyo simu yake, tutamcall baadaye because sahii si lazima tupick calls zenu ama tupick calls za wale watu wenye wanapiga simu sahii because mambo ni mingi. Na what I was thinking about soon and very soon, this project that is coming up itakuwa ya kuwasaidia and wale watu wenye wamekuwa na a lot in mind, wale wenye wamekuwa na vitu mingi zinawa affect maybe kwa life, najua soon tutakuwa tunawasaidia na mtakuwa mna get out of that chain of jail. Yule mwenye alikuwa anasema sijui I was in Mombasa. There is a comment that was saying something to do with another person who was giving out a story that somebody was in Mombasa. Okay, ni sawa, if you saw me in Mombasa then that's good. I like it because we uliniona Mombasa, why didn't you even come and maybe take a photo with me? Si ungenipiga picha, you could have just taken a photo niambie yes, nimekuona in Mombasa. You sometimes mnafanyanga hata mtu maybe mtu hayuko mahali but unaanza kuwa na ile mnafanyanga mtu anaanza kuwa na mawazo mingi because unaniambia uliniona Mombasa, how did you see me in Mombasa and you didn't even take a photo of me? It's not good. It's not good. Just giving out a comment because of a rumor, that is not good. Usiongele rumors, just do the right thing. Wewe kama fan wangu, mi nawapenda nyinyi wote. Ule mwenye ananichukia, yule mwenye ananipenda, mi napenda tu venye we're pushing. Let's push these guys. Naomba tu tuendelee tu kukua pamoja, tuendelee kushikana and whoever is having a problem, you just share your problem out. Tuone venye tutasaidiana pale comment section. Kuna wale wenye pia wamekuwa wakigo through a lot, wamekuwa wakiniitisha namba za maybe anaweza saidika aje kama ameibiwa na somebody. For now siwezi kusaidia by kukuambia ati mimi nitakuletea mtu mwenye atakusaidia ku track that, but in case maybe you might need hiyo story ikuwe escalated to maybe authorities, mimi naweza kusaidia kufika kwa authorities, but sasa si ati naweza kusaidia pia. You can just report it yourself because authorities, si wewe ni mwananchi, si unaweza tembea tu pale kwa ofisi ya serikali, you go and report it. Na pia ujue hizi inaitwangaje, wanasemanga mbuzi anakula kulingana na urefu wa kamba. So with that little that you have, ukisema pia unaenda kubishana na mbuzi ingine, kuna zile mbuzi ziko na kamba strong, pata mbuzi iko na kamba ya sisal, kuna mbuzi iko na kamba ya ile kamba fulani, how do you call it, the manila rope. Wewe unaweza kuwa mbuzi yako umeifunga na manila rope na kuna mtu amefunga na manila ile strong, so the goat yako inaenda na 2 meters, yake inaenda na 8 meters. So you can't fight anyone because haujui makucha yake inafika wapi, because wewe sasa ukisema unaenda kufight yule mtu ambaye maybe hauna uwezo ya kumfight, you can't. Actually it's only in this world, najua vitu tatu ndio huwezi fight. Huwezi fight government, huwezi fight kwanza, number 1, huwezi fight God. Number 2, huwezi fight government. Number 3, huwezi fight, actually zinakuanga main ni 2 but zinafaa zikuwe 3. Number 1, God. Number 3, number 2, government. Number 3 inakuanga you can't fight your guardian or your parent. You can't fight your guardian or your parent. Utakuwa na nguvu, utachapa your parent, but they'll still remain to be your parent. Your brother and sister wale wanaweza enda, yes. Your brother akikufa, your sister akikufa, Hiyo story inaweza katika, but you can't maybe separate your blood from a parent. That is, huwezi haribu blood yako from a parent. Like, your parent will always remain to be a parent. So that is another thing you should know about it. So soon and very soon, in case maybe kuna mtu ako na a problem with me ama mtu ako na any question that he or she wants me to answer, you can just share it on the comment section. Nitakuwa na try kufuatilia hiyo maneno, alafu pia nitakuwa najaribu kuangalilia pale hivi kwa the contact number that I'll be sharing. Hiyo contact number nitawapatia yenye itakuwa inawasaidia at least unanipata pale hivi. But keep on subscribing, keep on sharing this information. Wale ambao tuna maybe wana try to create enmity between you, haiwezi. And mostly mi pia at sometimes huwa najipatanga nimesoma hata Bible, hata kama wanasemanga God exist, but najuanga verse moja kwa Bible. All through I've just been knowing a single verse, that is Isaiah 54:17, or maybe inaweza kuwa nimedanganya, but inasemanga no weapon formed against you shall prosper. So soon and very soon, as from the next video, I'll be sharing out those that maybe we will be having them, ama nitakuwa na share out more and more things. So be prepared guys, tunaenda kuonyesha vitu mob sana, vitu mob, and I'm telling you guys, you're gonna enjoy, you're gonna love it. I know we must work, we must make it work. Hizi maneno lazima zitawork, eh? Hata venye nyinyi mnajua lazima zitawork tu. Hakuna kitu yenye itatushinda, hakuna kitu itatushinda. Na kitu kitushinda, mimi nitakuwa naambia pale hivi mafans, naambia nimelemewa hapa hivi, nimelemewa na mawazo, mawazo. Actually mimi kitu yenye inanishindanga ni mawazo. I know mawazo ndio inakuanga kitu ngumu sana kuhandle. Ukiwa na mawazo mingi, hata huwezi handle anything. But I'll just like to appreciate wale wenye tumekuwa nao since the beginning of the journey until now. I just want to appreciate anyone who has been there for me, wale wenye wamekuwa wakini support kwa mawazo, wakini support kwa encouragement, wale wenye wamekuwa wakini welcome. Kwanza I would like to thank wale wenye walini welcome kwanza. Nawapenda sana. I just love all of you. Wale wenye walikuwa wanatuma motivational messages ama motivational encouragements, ama wanatuma ile kuni thank pia, I'll just like to thank you all. Na wale wenye walikuwa na negative comments pia, negative thoughts about anything pia, mi nawapenda. Hiyo chuki yako inatusaidia tuna grow na inafanya ile familia yetu ile yenye ya wale watu wenye walikuwa wananipenda, inawafanya pia wewe wanakuona ni kama you just doing nothing, because mafan watabakia kwa mafan na haters mtarudi tu kwa mafan, juu bado nyi wote tutapendana. Mi nawapenda nyi wote. Shukran and shukran.